Wazee wameniomba hapa ya kwamba wazee wa jamii ya Kipsigis na wale wazee wa Kikuyu wakae waketi, watafute amani, watafute urafiki. Nimekubali hiyo, tutapanga mara moja. Wazee ya jamii ya Wakikuyu, wazee ya jamii ya Kipsigis waketi, watafute urafiki, watafute amani. Jamii ya Wakikuyu na Wakipsigis tukue kitu kimoja. Mmekubali? Hata Wakipsigis walinitembelea pale Wamunyoro, hata kama walipata baridi pale, ni baridi sana, lakini wakaona nchi nzuri na wakaniambia wangetaka jamii ya Wakikuyu na Wakalenjin na Wakipsigis tukue kitu kimoja, na vile wazee wameomba, nimekubali. Ya pili, hii jamii ya Kipsigis imetengwa sana kwa maendeleo. Nimetembea hapa, hakuna maendeleo. Nimekuta stima hakuna, maji, barabara, mashule, iko kazi yote mmefanyiwa? Na ndio nimeambia watu pale mlimani, nimemwambia nyinyi msilaumu wa Kipsigis na Wakalenjin, ni yale William Ruto amepitishia sisi. Sisi hatuna shida na jamii ya Wakalenjin na Wakipsigis. Shida yetu ni mtu mmoja, kwa sababu hawa Wakipsigis pia wanasema SHA haifanyi kazi, ama inafanya? Wanalalamika mambo ya kodi, wanalalamika mambo ya masomo, hawa wanalalamika kama Wakenya wengine mambo ya mashamba. Kama kuna watu wameumia ni watu ya Kipsigis pale Angata Barikoi, wameuawa na askari kama kuku, na hao ni jamii ya Kipsigis. Rais na watu yake wametuma watu pale Angata Barikoi na watu wameumia. Nilikuwa naangalia rekodi yangu nikakuta pale iko jamaa anaitwa Joseph Rono aliuawa pale kama mnyama. Iko Isaya Kirui aliuawa pale. Iko huyu Nixon Rono aliuawa pale. Iko huyu Richard Barsaben aliuawa pale. Iko Gideon aliuawa pale. Mimi nataka kusema ya kwamba watu wetu wa Kipsigis, Mungu akitusaidia mwaka ujao tukipata serikali, hao watu na familia zao tutawatafutia haki. Na hao askari waliua hawa tutawafuata na watakuja kufungwa. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kuua mtu mwingine. Na hao wa Kipsigis hapana wanyama, hapana kuku wauawe kama wanyama. Hao ni binadamu na wako na haki ya kuwa na mashamba. Na kwa hivyo mimi nasema nyinyi mumeumia hata kuliko Wakikuyu pale. At least kwao iko barabara, iko maji na iko stima. Hapa hakuna chochote. Rais amekaa mwaka 4, ako mwaka ya mwisho. Nyinyi mkipima kuna kitu kitafanyika? Labda hii safari yangu itafanya mfanyiwe kazi kidogo, si ndio? Hii safari yangu inaweza zaa matunda, si ndio? Kwa hivyo mkisikia ninakuja mnajitokeza. Hata nitasafiri kwenda nchi ya Marekani wiki ijayo. Nikirudi nitatembea katika constituency yote ya Bomet County na pale Kericho. Pia nitatembea pale Kuresoi North and South. Nikuje kutafuta urafiki na jamii ya Wakipsigis. Na mimi naona hii Wakipsigis tunaanza kupendana. Naona damu yetu ni moja, ile ya kuchemuka haraka. Sasa mimi natafuta urafiki ya kiutamaduni na jamii ya Wakipsigis na Wakikuyu, na wazee wataketi. Lakini kama Riggy G natafuta uhusiano ya kisiasa. Wacha niambie nyinyi watu ya Emurua Dikirr, William Ruto ni mmoja wenu, lakini amepata matatizo huko mbele. Alidanganya kila mtu, mambo yake ni mbaya, anaelekea kwenda nyumbani. Na mimi sitaki musame na yeye, si ndio? Nyinyi mkuwe watu were. Huko mlimani amekataliwa, huko Ukambani amekataliwa, huko kwa Wasomali amekataliwa. Juzi alikuwa ametegemea Wajaluo, ameenda pale wamepiga vita, wamewacha yeye. Alikuwa ametegemea Waluya, Wamalwa na Sifuna, wamehama na hawa. Sasa amebaki pale Nandi, pale Uasin Gishu. Na hapa kwa Kipsigis mambo yake iko namna gani? Mambo yake iko namna gani kwa Kipsigis? Sasa wa jamii ya Kipsigis, tafadhali naomba nyinyi, mimi sitaki muachwe nyuma. Ile serikali tunaenda kuunda ya Wakenya wote, wa Kipsigis msiketi pale kwa Ruto na UDA mubaki nyuma. Mimi nataka mkuje kwa meza. Mimi najua Johana Ng'eno alikuwa kiongozi wa Kipsigis. Sasa hamuna kiongozi. Alikufa vile Kipkalya Kones alikufa, vile Laboso alikufa na wengineo. Na hatujui ni kwa nini Kila kiongozi wa jamii ya Kipsigis akitokeza anakufa na njia ambayo haieleweki. Eh? Wanaua hawa. Mimi naombea nyinyi wa Kipsigis mupate umaarufu hivi karibuni, mupate viongozi wakuje tuketi kwa meza. Tukiunda hii serikali mwaka ujao, nataka wa Kipsigis mkuwe ndani, sitaki mubaki nje. Na mnajua hii maneno ya haki yenu ndio ilifanya William Ruto anifukuze. Ile maneno alikuwa anasema ati nasema shares, ni kweli. Nilikuwa hapa kwa Kipsigis nikisema mpatiwe share yenu kwa serikali, kwa sababu mlipigia kura na ni lazima mpate haki yenu. Mtu hupiga kura ndio apate ile kitu anataka. Sasa nyinyi mlipigia William Ruto kura, kuna kitu mmepata? Sasa Riggy G alikuwa anatetea nyinyi mpate haki yenu, akafukuzwa. Sasa nyinyi ndani ya serikali hamuna mtu ya kutetea nyinyi. Yule atatetea nyinyi kwenda mbele ni Riggy G akiwa nje, si ndio? Alafu serikali tunaunda, nataka Wakipsigis wakuwe ndani. Na mimi niambie wale mnataka viti kwa UDA, William Ruto ako na watu yake, hakuna tikiti mtapata kwa UDA. Wale wote ambayo wanataka kutoa wale wako kwa viti, Kericho na Bomet, kiti ya governor, senator, MPs, MCA, mkuje kwa DCP, mchukue tikiti, mkuje mtoe hii watu. Chama yenu sasa ya kutafuta uongozi ya maana ni chama cha DCP, kwa sababu wale mlichagua wote wamewekwa mfuko na William Ruto. Mkiumia hawezi ongea. Watu wakiuawa Angata, Barikoi wamenyamaza. Mkikosa barabara wamenyamaza. Mkikosa maji wamenyamaza. Mau wamenyamaza. Aaron Cheruiyot wanasema ati akikula Wakipsigis wamekula. Eh? Siri anasema ati akishiba Wakipsigis wamenunua mafactory ya majani chai. Hii mashamba ya wazungu wanataka kugawanya. Sasa Aaron Cheruiyot akichukua shamba, kuna shamba Mkipsigis amepata? Sasa nyinyi wa Kipsigis mchanuke. Mimi unajua siku nyingine nilikuwa nachekelea nyinyi. Nimecheka sana. Siku ya uchaguzi hapa. Kulikuwa uchaguzi hapa. Na mimi nataka niseme asante kwa kura karibu 11,000 mlipatia Vincent. Nataka niseme asante. Na mlipatia hiyo kura na mimi sikuwa nimefika hapa. Na kama ningekuwa nimefika? Eh? Mimi nataka niseme asante. Na kura yetu iliibiwa usiku. Lakini mimi unajua nilikuwa nachekelea nyinyi. Ile kura mlipatia UDA mlipeana bure. Wale walipeana. UDA ile ilikuwa Ol Kalou ni tofauti na UDA ya Dikirr. Ya UDA ya Dikirr wanapiga kura bure. UDA ya Ol Kalou kupiga kura, eh? Kwanza kila boma iunganishwe na stima. Eh? Wakimaliza kuunganisha stima nasema weka maji. Akimaliza kuweka maji nasema weka barabara murram. Ukimaliza uingie kwa boma. Akishaingia kwa boma anaambiwa kabla hujazungumza lete tanki ya maji. Weka pale. Akileta tanki ya maji anaulizwa hii maji itachemshwa na nini? Lete gas cylinder. Akimaliza anaulizwa nikipika nikishakula naenda kulala wapi? Lete mattress. Akileta mattress anaulizwa hii mattress kwani nitalala bila kujifunika? Lete blanketi. Mimi nakwambia pale Kasongo amenyolewa na Wakikuyu. Hii Wakikuyu ni kali. Amepeana mpaka viatu. Akaleta viatu ya mama akaambiwa na ya wazee. Akaleta ya wazee na ya watoto. Kura ya Mkikuyu pale kupata ni balaa. Kura moja tumepiga hesabu ilikuwa shilingi milioni 3. Na walikataa kupiga. Na baada ya kuchukua hiyo vitu yote wakasema ni one. Sasa nyinyi wa Kipsigis mnapiga kura kofia na nyimbo. Ati ni mtu wetu. Oh, UDA ni ya William Ruto, hatuwezi angusha mtu wetu. Huyo mtu wenu mbona amepata mali ya kupeleka Ol Kalou na hawezi pata mali ya kupeleka Dikirr? Hiyo ndio swali mimi nauliza. Mkiambiwa ati mpige kura ya nyumbani, mimi nauliza hii mtu ya nyumbani kama anaweza peleka mattress Ol Kalou, akilete Dikirr, watu ya Dikirr wanaweza kujikuna? Kama anaweza weka stima kila boma Ol Kalou, akiweka Dikirr iko makosa? Nyinyi mmebeba ufala. Si Mbeba ufala ati watu ya nyumbani, oh, mtu wetu, mtu wetu ya saa ngapi? Kama yeye anapelekea watu ya Ol Kalou kila kitu waliitisha, mpaka meli waliletewa na hakuna samaki, waliletewa mpaka gari ya moshi. Sasa wacha niambie nyinyi, hao Aaron Cheruiyot wakija hapa akituma watu yake akina Sudi, sasa muandike list hiyo mkarabati, muambie kabla hamjaongea na sisi wa Kipsigis, muweke stima kwa kila boma, si ndio? Tukiweka point mnapiga makofi. Kabla hamjaombea William Ruto kura hapa kwa Kipsigis, vile mlifanya Ol Kalou kwa Wakikuyu, muweke stima kwa kila boma. Kabla hamjaongea na Wakipsigis na kusema ati mtoto ya nyumbani, kila boma iunganishwe maji ya mfereji. Kabla hamjakuja kwa Kipsigis kusema ati Ruto TUTAM, hizi barabara zote za Dikil, za Kericho, za Bomet aweke rami. Kabla William Ruto kuja hapa kusema anataka kura, akuwe muungwana. Kama inawezekana Ol Kalou, kwa nini hawezi wezekana kwa Kipsigis? Kama inawezekana kwa Mkikuyu, kwani Mkipsigis si Mkenya? The same treatment William Ruto umepatia Mkikuyu, upatie Mkipsigis ya nyumbani. Usibebe Mkipsigis fala ati kazi yake tu ni kupiga kura, ati mtu ya nyumbani na kuimba. Kabla haja kuja hapa Kipsigis, kila boma alete gas cylinder na ile gas ya kupikia, si ndio? Kila boma alete mattress ile kubwa, kalau alete ile dogo inaharibu familia ya kulala mtu mmoja, alete ile watu wawili wawili, si ndio? Pia watoto na wamama waletewe pia. Tumekubaliana wa Kipsigis, kwani mtapeana kura ovyo? Si mumeona Ol Kalou? Which means William Ruto ni kukataa, anakataa kufanyia Wakalenjin kazi kwa sababu Ol Kalou si amefanya. Kama amefanya Ol Kalou, kwa nini hawezi fanyia nyinyi? Ati mpatie kura ati ni mtu ya nyumbani. Nyinyi mchanuke bana, mkazie hii mtu ya nyumbani afanyie nyinyi kazi, na mkimkazia haki ya Mungu hivyo mwaka moja imebaki, mtapata kila kitu. Kwanza hii mkutano yangu itaanza kufungua maneno, si ndio? Na hao wabunge wakija wakitembea na ndege, muambie hapana, kujeni na barabara. Kwa nini mnatembea na ndege? Hakuna barabara hapa. Cheruiyot Aaron wanatembea na ndege kwa sababu hakuna barabara. Mwambie ukitaka kuongea na sisi, hapana kuja na helikopta, kuja na barabara, ndio tuongee mambo ya barabara. Wakipsigis, mimi ni rafiki yenu, nachanua nyinyi. Haki ya Mungu mkifanya vile namwambia, hii uchaguzi kabla ipigwe kura, hii pahali wacha ile Singapore anasema itakuwa hii ndio hiyo. Lakini mkipeana kura ovyo ati mtu ya nyumbani. Sasa huyu mtu ya nyumbani haja na watu yao, ni mtu ya nyumbani ya saa ngapi? Charity begins at. Kama huwezi saidia Wakipsigis watu yako, unaanza kuja kudanganya Wakikuyu utawasaidia. Kwanza saidia Wakipsigis, ukuje usaidie Wakikuyu. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Mimi namwambia nyinyi, msifuate kiongozi ati kwa sababu ni jamii yako. Kiongozi apewe kura kwa kazi amefanya na kazi ambayo inaonekana. Lakini mimi nauliza kama mnadanganya mama ya Johana Ng'eno na familia, hata ile mambo yote mtaambia Wakipsigis ni uongo. Mama ameifiwa, mnakuja mnamdanganya, mnamlete juu, hakuna nothing, nothing. Lakini mimi nataka musome na Ol Kalou ya kwamba William Ruto anaweza fanya maendeleo nyumbani, ni kukataa na kataa. Na mjiulize ni kwa nini by election ya Emurua Dikirr hakuna chochote alimfanyia, lakini aliweka 16 billion Ol Kalou na pale akapewa kura 5,000, yule yangu akiwa na 35,000 na wamekula 16 billion iko tumbo. Nyinyi mnapeana bure na hakuna kitu mmepewa. Hii kura muuze bei kali, hii uchaguzi inakuja. Mimi namwambia mimi na mtakuja kuniheshimu, mtakuja kuona mimi nawapenda. Wakipsigis namwambia msipigie Ruto kura kama hajajenga barabara, kama hajaweka maji, kama hajaunganisha stima. Hii ni mambo ya kura, na mambo ya kura haina mtu ya nyumbani.
Ati amechelewa? Ati asikuje kulaunch? Oh, amalize kwanza. Basi mimi naona mmechanuka. Eh? Tumekubaliana watu wetu. Wacha nione watu ya DCP, DCP, DCP. Rotich. Hii kijana mimi nataka kuomba kwa heshima. Huyu kijana mlipenda yeye, lakini ikaenda vile ilienda. Huyu kijana ako na maono na ni mkali kama Johana Ng'eno. Naomba mkikubali ajaze hizo viatu ya Johana Ng'eno. Uchaguzi unakuja next year, mchague hii kijana akuwe mjumbe wa Emurua Dikirr. Na ile hawezi iba kama hii ingine. Unajua general election hata goons hakuna, kila goon ameenda kwao. Si ndio? Si maguni walikuwa wamejaa hapa kukatakata na mapanga. Hata hao polisi wamejaa hapa. Hata hawatoshi kwa polling station. Kila polling station nataka mbili mbili. Sasa lazima iongezwe ile ya prison, ile ya KWS. Hakuna polisi ya kusumbua nyinyi. Tena hata Ruto hatakuwa na pesa ya kupeana hapa, atakuwa anazunguka Kakamega, anazunguka kwa Wajaluo, karibu kichwa anaharibika. Ako pande huko, ako huko, ako huko, ako huko. Hata kumbuka kuleta pesa hapa ya kusumbua nyinyi. Mtashika hii kijana mkono? Eh? Alafu mambo ya governor nitakuja tupange. Si ndio? Si lazima tupange? Si lazima hata nyinyi muonje kitu. Kwani mtapeana kura hivyo hivyo? Si tukikaa na ile Masai tutachagua, si lazima tutaketi na nyinyi? Na watu ya Narok South tuulize hii wa Kipsigis watapata nini kwa hii serikali? Kwani watapeana kura hivi bure? Msipeane kura ovyo. Kura hii lazima iko maneno, iko masharti. Nipe nikupe. Si ndio? Sema nipe nikupe. Huwezi peana kura tu ovyo. Si tutakubaliana? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana na nitarudi tena na tena. Asanteni sana kwa makaribisho. Na kuna mzee yule mama alikuja wa Munyoro, kuna mzee ile yako na clutches, amesema tuone vile tutamsaidia, tutaona vile tutasaidia huyo mzee. Si ndio? Mimi nimefurahi sana. Nataka hao viongozi wengine wamsalimie na msiondoke, wasalimie nyinyi. Tuko na Kamilani na wengine wako siasa kali kali na ni sawa. Lakini hata Methu ataongea. Mimi nataka Wakipsigis tutembee pamoja. Mmekubali tutembee pamoja? Mmekubali? Wangapi wamesema Wakipsigis tutembee pamoja? Mimi nimeshukuru sana. Nilikuwa niambiwa ati mtanipiga. Ati hamtaki mimi. Sasa mtu unatetea watu, huyo ndio wanasema ati mimi ni mkabila. Mimi nikipigia debe hii wa Kipsigis na kuwatetea, mimi ni Mkipsigis? Si mimi ni Mkenya? Si wa Kipsigis ni wa Kenya? Nikiwatetea iko makosa gani? Iko makosa gani? Na mimi niseme wa Kipsigis na Wakalenjin hawakufukuza mimi kwa kazi. William Ruto ndiye alinifukuza. Na nyinyi mlimwambia asinifukuze, mlimwambia? Si sasa amepata matatizo? Si alikuwa mjeuri? Si huko kwetu amekataliwa na kila mtu? Huko ndiye aongee na mtu lazima alipe. Hawezi ongea na mtu bila kulipa. Na kupigiwa makofi 2,000. Kucheka 1,000. Si alipata matatizo? Na huyu marehemu Johana Ng'eno alilazimishwa na William Ruto kunifukuza. Alilia machozi, akaambiwa usipofukuza Riggy G nitakufunga jela. Akakuja akalia kwangu akaniambia mimi siwezi, afadhali aniue. Nikamwambia hapana, kwa sababu inaonekana wale wengi wamepewa pesa wanifukuze kuliko upate shida watoto yako waumie. Wewe enda tu weka kidole. Akaweka akiwa na uchungu sana. Na ndiye alibaki rafiki yangu. Mimi siku anajua ati nitafukuzwa na yeye ataenda mbele yangu. Nilikuwa nafikiria tutapatana hapo mbele. Kwa sababu tulikuwa tumeketi nikiwa na yeye Kisumu na tukapangana mambo ya 2032 na Johana Ng'eno. Kuna vile tulipanga. Tukasema hii Ruto wacha tumsukume mwaka 10. Pale mbele mimi na yeye tupangane 2032. Tulikuwa tumepangana na Johana Ng'eno. Lakini ya Mungu ni hayo. Sisi tumekubali tukiwa na uchungu, Johana Ng'eno wetu alienda, hakuna shida, lakini lazima tutatafuta haki kwa familia yake na watu wake. Mumenipea hiyo kazi ya kutafuta haki ya Johana Ng'eno? Niendelee kuzungumza na kuchunguza.
So unajua mimi najua kuchunguza. Juzi Ruto ameandika speech kabla hajasoma nimetangaza ile iko ndani yake. Mimi pia ni kali. Ukisikia nikiwaambia Ng'eno aliuawa, it is that way. Iko kitu mimi nimebaki kidogo niseme. Na kuna mtu atafungwa. Yeah. Wewe nyinyi muliua Johana Ng'eno ati mkuwe kingpin ya Kalenjin. Hakuna kingpin, mtakuwa mtaenda jela. Mtaenda jela. Mtakuwa jela. Mkifikiria ati utamwaga damu ya mwanaume mwingine ndio uchukue uongozi. It is very immoral to kill another human being so that you can take leadership. Ukitaka uongozi utafute umaarufu kwa watu. Kuja ongea na hiyo Kipsigis, ongea na Wanandi, ongea na wengine. Sasa kwa nini uondoe mwingine kwa sababu ya uongozi? Sasa oh, kuja andika statement, uandike kwa nani? Wale wanasema ukaandike ndio wenye kumuua. Si utakuwa mjinga? Kwani unaweza enda andika statement kwa wale watu wameua mtu? So sisi tunaendelea kutangaza. Tumesema wale tunaamini ni Waingereza ama Wamarekani, Scotland Yard ama FBI. If William Ruto does not order that investigation next year, serikali yetu mpya tutafanya hivyo. Na mimi ndio mniamini, mimi najua next year mwezi ya 10 vile nimemwambia huyu Ruto atakuwa nyumbani. Sijui kama mnaamini, labda atakuja hapa Kilgoris, lakini mambo yake imefanya nini? Na nyinyi mkuwe werevu. Unajua inzi haina akili kubwa, lakini iko na akili kidogo. Inzi inafuata jeneza, inafuata, lakini jeneza ikiwekwa kwa shimo hawezi kubali kufuata kwa sababu itafunikwa na mchanga. Sasa hata nyinyi mwerevuke. Mwerevuke. Hii jamaa amekwama. Amekwama. Na yeye ni miba ya kujidunga. Alichaguliwa na Wakenya wakampenda. Mambo ya uongo. Anadanganya mpaka watu ya nyumbani. Mashamba anachukua ya watu ya nyumbani. Watu wanaua watu ya nyumba. Sasa ukiumiza watu ya nyumbani na nje, hii maneno ya kuua watoto ya Gen Z imemletea shida. Hiyo damu iko mkono yake. Hata akijaribu kutubu, damu imejaa kwa mkono. Yeye amekuja amesaliti watu ya mlima. Amefukuza deputy president, amependwa na watu. Watu pale wamesema okay, sawa, hata wewe tutakufukuza. Ameenda pale amedanganya Wajaluo, atawapatia deputy president. Amedanganya huyu, amedanganya huyu. Hii kiti ameaidia watu 13. Na ni kiti mo? Hapo ndio shida imekuwa. Maana sisi hatuna ubaya na yeye. Na kwanza sisi hatuna shida na jamii. Lazima tuketi pamoja kama jamii, tutafute serikali pamoja na tupangane. Tumekubaliana watu wetu? Nimeshukuru sana, asanteni sana. Kongoi, kongoi, kongoi. Senator Methu, kuja uendelee na mkutano. Asante sana.